Mambo.
Poa.
Karibu.
Asante.
Ya, nilikuwa natoka, kuna vitu nilistahili kwenda kuangalia kidogo ndo nirudi.
Hadi mimi nilikuwa nimekuja kuona boss Sefa kaa yupo.
Ah, hayuko, lakini pia mimi bado naweza nikakukaribisha angalau tukaongea moja mbili.
Basi ni sawa.
Okay, Cynthia. Habari ya kule utokako?
Ni salama.
Okay, nashukuru. Pia sisi huku tuko salama na pia nimefurahi sana kututembelea siku ya leo. Najua hata nilikuwa nimeuliza kakangu yule rafiki yako, mbona ni kwa muda hajakuwa akionekana, lakini nimeona leo umefika, nashukuru sana. Hata hivyo, kuna kitu nilihitaji kuzungumza nawe Cynthia. Sijui kama utanipa nafasi angalau nikueleze kile ambacho kinanizipu moyoni, kama hutajali. Cynthia, utanipa nafasi ili niweze kuongea na wewe zaidi? Oh, Tasha, karibu.
Yes. Thank you.
Yeah, welcome.
Thank you so much.
Anaitwa Cynthia, ni rafiki yake kakangu Sefa.
Cynthia, nafurahi sana kukufahamu. Naitwa Tasha.
Karibu uketi. Asante. Hata hivyo Jonte, nilikuwa namtafuta bosi Sefa, sijui yupo.
Oh, Sefa ametoka kidogo, lakini unaweza ukaingia ndani ukamngoja huko.
Sawa basi.
We. So Cynthia, wewe utaningoja hapa, acha nimpeleke ndani angoje kakangu, alafu nitarejea.
Sawa.
Karibu kiti.
Asante.
Utanisubiri kidogo nimalizane na rafiki ya kakangu, alafu wewe ukisubiri subiri hapa bado nitakuja hapa ndani kama kakangu atakuwa amefika, sawa?
Sawa, ondoa shaka.
Okay, Tasha, feel free.
Okay, nitakungojea.
Okay, ni sawa. Ya kuweka sana. Ya, so Cynthia, nilikuwa na mazungumzo mingi sana na wewe. So sijui kama utanipa nafasi niweze kuzungumza na wewe kama bado namngoja kakangu.
Nakusikiliza.
Okay, nashukuru sana Cynthia kama umenipa nafasi ya kunisikiza. Unajua kiukweli, wakati mwingine kuna watu wakikuja katika maisha yako ama wakianza kukaribia katika maisha yako, unaanza kuona ni kama maisha yako inaanza kubadilika. Na niwe nazungumzia tokea tu ile siku ambayo nilikupata na kakangu.
Kuna watu kweli? Usamia ameenda wapi hapa? Ah, ng'ombe wamelishwa kitu kweli? Wewe Sami?
Yeah, boss. Yeah, boss.
Habari yako?
Mzuri boss.
Hao ng'ombe tangu niwache hapo mwapeleka malishoni kweli?
Ndio boss, nimewapeleka hata nimewanyisha maji.
Nataka Sami ukuwe makini sana na kazi yako. Sababu kuna vijana wengi wamenitafuta wanataka kazi.
Boss, nipo makini.
Hakikisha unakuwa makini sana, ng'ombe wapate chakula kwa wakati wake, wapate maji kwa wakati wake. Nikikuja tena nipate ng'ombe wako kwenye hii hali, wewe jua huna kazi tena, sawa? Umekuwa unafanya nini huko nyuma?
Ndio boss. Boss, nimekuwa nasafisha safisha tu kwa boss.
Sawa, nenda umalizie kazi yako.
Asante boss.
Cynthia, naona umefika bila taarifa. Mbona huku nipigia simu kwamba unakuja kuniona? Unajua mi si mtu wa kukaa hapa. Mi ni huwa natoka kila wakati. Sasa ukikuja hapa na unipigie simu ni unipangi kama unakuja hapo unakosea kidogo. Si unajua hivyo? Inafaa angalau ukikuja hapa unanipanga ndio nijue ratiba yako inakuaje. Tasha ako ndani?
Ya, yuko ndani.
Sasa fanya hivi, acha nimalizane na yeye kwanza ndio nikuje nimalize na Cynthia, sawa?
Okay, sawa kaka.
Sawa. Samahani sana. Kaka. We, Jonde!
Naam kaka.
Sasa ni kama nitachukua muda mrefu kidogo na Natasha. Sasa naomba uambie Cynthia mambo yote yenye inahusu ofisi, tutapanga siku na tutaongea naye. Sawa sawa.
Okay, sawa kaka. Nitamweleza kila kitu. So Cynthia, nimezungumza na kakangu na amesema kuwa ameshikika sana kidogo, lakini amesema zile shughuli kuhusu mambo ya ofisi, amesema mtaongea kwenye simu.
Sawa, nimekuelewa.
Okay, sijui utanipa nafasi ni kusindikiza ama?
Sasa nimeambiwa na kaka umekuja muda mrefu, samahani sana sababu nimekuwa na kashughuli ofisini leo. Leo nimekuwa na ratiba mrefu. Saa najua umeboeka, lakini samahani sana.
Sawa, haina shida. Hata hivyo kitu ilifanya nikuje ni kuna jambo fulani muhimu nataka kukuelezea.
Jambo? Mbona ni kama unanipea uoga? Kuna nini?
Nimepokea simu ya dharura kule Marekani, inabidi nifike huko niendeleze masomo yangu kule.
Sasa Tasha,
Hilo sijali mpenzi, nikimaliza kusoma nitarudi tu na tutakutana tena.
Mi lazima nijali tu sababu Tasha, mbona dharura hivyo? Mbona ungenipanga mapema? Mbona uniache muda wote mimi nifungue roho sababu yako alafu unapanga kuniacha? Sasa hiyo wakati wote unatarajia nitakaa na nani, nitazungumza na nani? Unajua wewe tu pekee ndio uko faraja ya moyo wangu. Na venye nilikueleza mimi sijakuwa na mahusiano na mwanamke yote. Ndio maana nitaka tuanzishe hii safari peke yetu. Mpenzi, mbona unaruhusu niumie peke yangu? Mbona unaruhusu meli ing'oe nanga alafu niache nizame peke yangu? Unataka nifie majini, si ndio?
Ni masomo mpenzi, inabidi nimalizie Marekani, ila usijali, nitakuwa nakuja nikikuona, alafu nikirudi huko. Usijali, tukimaliza nitarudi na tutashinda wote.
Sasa mbona umeniamulia hivyo lakini?
Usijali, nikimaliza nitarudi tu.
Sasa nisijali kivipi? Oh, unajua tu haya mambo yote, mipango yote yenye tulianzisha, hakuna mtu yote ambaye anaweza jali kama sio wewe. Alafu sasa ukiniambia nisijali unamaanisha nini? So mi nimekuzoea sana Tasha, mi nimekuzoea, nimezoea moments tukiwa na wewe tukifurahi. Sasa nashangaa sasa hivi ukisema unaenda, mi naenda kuwa mgeni wa nani? Na mi nitakaa hapa aje? Na venye unaona hii jumba vile ni kubwa hivi. Aki mpenzi wangu. Ila sawa,
Nitarudi tu, sijali, nitarudi. Sijali.
mimi najuta sana kukupea moyo wangu, na ni muda mchache tu tumepatana, ila nahisi kama hisia zangu zimekuwa mzito kwako. Nahisi kama tulipatana miaka 3 iliyopita. Sasa sijui una mipango gani na mimi, ama ni mimi nimekupeleka vibaya, ama ni mimi nakukera.
Hapana Sefu, hata mimi naye nakupenda tena sana kuliko unavyodhani, ila ni masomo tu. Inabidi niende kule nifike nimalizie masomo yangu kule. Nikimaliza masomo nitarudi.
Vipi kuhusu kakangu, amejua haya?
Hajajua bado. Nimekufahamisha wewe kwanza, ila usijali, nitarudi tu.
Boy Jonte.
Yeah.
Kaka, hebu njoo hapa mara moja.
Naam kaka. Kaka. Vipi? Ni kama mbona ni kama uko sawa?
Ni mambo tu ya ofisi kaka. Ni
Ofisi? Ofisi nini kaka? Kuna nini ofisini?
Hata hivyo Jonte, mi nakuwa naomba nikwambie ukweli, sio mambo ya ofisi yanayomsumbua kakako. Ni vile tu nimepata simu ya dharura kutoka Marekani, inabidi niende niendelezee masomo yangu kule. So nimeamua nimwelezee kakako hapo ukweli. So hiyo ndio kitu kinamtatiza.
Ina maana unaenda Marekani?
Jonte, naelekea Marekani, ila nikimaliza masomo yangu tu na narudi.
Tasha, na mbona mimi rafiki wako wa karibu na hata hujanipa taarifa? Mbona? Alafu vipi, mbona kakangu apate mawazo hivyo? Kwani kwa nini kinaendelea kati yako na kaka? Unajua kaka, unajua mnanichanganya sana. Mimi ndio nistahili kuwa na stress hivyo, kwa sababu wewe ni rafiki yangu wa karibu Tasha, lakini si kakangu.
Samahani Jonte, kuna kitu tulikuwa tunakuficha mimi na Sefa. Hata hivyo tunaomba tukwambie leo.
Kaka, unakumbuka kuna siku nilikutoa pale nje tukizungumza kuhusu Tasha, na nilikwambia kila mwanadamu mwenye damu, mwenye nyama ana hisia, na nilikueleza kwamba nimetokea sana kuwa na hisia nyingi kwa Tasha, na kuna wakati ulikuwa umetoka kidogo, ilibidi nimwambie ukweli, na nimejikuta nimezama kwenye penzi zito na Tasha. Sasa amenipea mawazo wakati ameniambia anasafiri kuelekea ng'ambo Marekani kusomea huko, na unajua wewe umenijua tanzia tumeanza kuishi hapa, sija kuwa kwa mahusiano na mwanamke yoyote wa kike ama kuwa na ukaribu na mwanamke yoyote. Sasa akiniambia anaenda ng'ambo, unajua ananipa mawazo sana na ananifanya sitakuwa sawa. Sijui hata mimi nitakaaje kwenye hili jengo, ama basi naweza amua tu kama ni kesho nisafiri tu nirudi tu huko, nirudi tu Tanzania.
Ina maana kaka, kwani mlikuwa mshaanza kupendana na Tasha? Kaka, niwe na Tasha, mbona sielewi? Mbona zidi kuchanganyikiwa kaka?
Unajua kaka, wanasema jambo usilolijua ni kama usiku wa giza. Mimi kweli nimependa Tasha sana na nampenda sana, na iwapo nitaikiwa uamuzi wa kuchagua kati ya wanawake wa kuwapenda ama kuweka moyoni, basi mimi nachagua Tasha, kwa sababu Tasha ni miongoni mwa wanawake wastaarabu, wanawake wana heshima, wanawake wamelelewa kwa misingi mizuri, misingi ya hofu, na sioni sababu ya kumtenga Tasha ama kumwacha hangaike na walimwengu na ilhali mimi niko hapa kakangu. Na pia samahani sana kwa kuwa sikukueleza ukweli, ila naomba tujue ukweli, mimi nampenda sana Tasha na sita sita kumwambia nampenda sana Tasha. Nakupenda sana Tasha.
Nakupenda pia.
Samahani kaka. Hata hivyo Tasha amekuhakikisha kwamba ya Marekani anaenda tu kwa ajili ya masomo, na akishamalizana na mambo ya masomo baada atarejea. Sidhani kama atafika huko, labda arudi kwa shughuli zingine, kwa sababu kwa hilo amekuhakikishia. Na nakuomba kaka, hilo lisikupe mawazo, kwa sababu ukikuwa na mawazo sasa hivi, kuna uwezekano mambo mengi yataanza kwenda mrama, kazi zako za ofisi zinaweza anza kwenda vibaya. So kaka, kwa hilo ondoa shaka. Hata mimi si ati nimefurahi Tasha anapoondoka kwenda Marekani, kwa sababu pia amekuwa mtu wangu rafiki wangu wa karibu sana, na kwa ajili ametuhakikishia kwamba baada ya masomo atarejea, imebidi tumemwelewa. Na pia nakuomba kaka, jaribu kuelewa, kwa sababu hawezi akasusia kwenda, itabidi tu ameenda, na baada ya masomo atarejea. Na pia nikidhani una namba zake za simu, nikidhani mtakuwa mnawasiliana kwenye simu.
Mnaweza mkafanya video call na mkaongea kama kana kwamba mko pamoja. So kwa hilo ondoa shaka kaka. Hata hivyo kaka, mbona mimi ni kakako, lakini mbona mlikuwa wasiri hivyo kwangu? Mbona mkunipa taarifa mapema kwamba Tasha ni shemeji? Na Tasha hata hivyo ni rafiki yangu wa karibu na hujai weka siri yoyote, haujawahi nificha jambo lolote. Mbona mlinificha kwa hili?
Kaka, kwenye maisha si kila kitu cha kumwambia mtu, sababu uamuzi wa maisha yako ni wewe unaojua, uamuzi wa roho yako ni wewe unaojua, na wakati wote unaofanya uamuzi wewe ndio unajua venye utakudhuru kihasi ama kichanya, si unaelewa? Sasa kibinafsi nilitaka niunde uhusiano mzuri na Tasha kwanza, alafu muda ukifika, muda sahihi ukifika, singesita kukuambia, sababu wewe ni kakangu wa karibu na tumekuwa tunaongea kila kitu. Ningekueleza kila kitu kakangu. Nilitarajia sana, nilitamani sana muda sahihi ufike, alafu nikwambie ukweli, nikueleze tu ukweli kuhusu hisia zangu kwa Tasha. Ila sasa hili limetokea ghafla tu, dharura tu kwamba anaenda. Ya Mungu ni mengi kakangu.
Okay, ila kaka nashukuru kwa yale maamuzi ambayo ulifanya, kwa sababu Tasha ni msichana ambaye nimemfahamu kwa sababu tumesoma naye na namuelewa vizuri sana. Ni mwanamke mwenye sifa zake, ni mwenye tabia mzuri, ni mwenye uelewa, na si kama wale wanawake wengine ambao nawafahamu kule shule. Ni mtu ambaye anajiheshimu. Na kwa hivyo kama yale ndio maamuzi ambayo uliweza kufanya, basi mimi sina budi kukuunga mkono kwa hilo, na nashukuru sana kwa maamuzi ambayo uliweza kufanya. Na Tasha, nakutarajia sana kama shemeji mtarajiwa, kwa sababu kakangu pia ni mtu muungwana sana, na nina uhakika kwamba atakulinda na atakupa kila hitaji ambalo
Sasa bila shaka lisilobudi ubidi, na kama umepata simu ya dharura, maybe ni mpango wa Mungu. Mimi nani nipinge? Siwezi pinga, ila nakuomba tu kitu kimoja Tasha, naomba uwe makini sana, kwa makini sana kujua kwamba umeacha nyuma mwanaume ambaye amebeba hisia zako, mwanaume ambaye alikuwa tayari kukushughulikia kwa lolote, mwanaume ambaye anakupenda sana. Yaani sidhani kama mapenzi yangu naweza eleza kwa ama naweza fananisha na mwanaume mwingine, ila naomba tu ujue kwamba nakupenda sana. Na pia siwezi sema kwamba huku nje huwezi pata wanaume ambao wanakupenda. Ni wengi kabisa, ni wengi watakuja watakueleza wanakupenda, ila naomba uamini kwamba hisia zangu ni nzito sana kwako, na mimi upendo wangu nimesema nikimaanisha, sijasema kwa kubahatisha tu. Imenichukua muda kujenga hisia zangu kwako Tasha. Naomba uwe makini sana, naomba ujilinde, ujitunze, soma tu kwa bidii, na iwapo utahitaji chochote usisite kunipigia simu. Nipigie simu, nieleze yoyote yanayoendelea shuleni, unieleze mahitaji yako, na mimi niko tayari kushughulikia kama mwanamke wangu na shemeji mtarajiwa wa kakangu Jonte. Sawa. Bila shaka unajua Jonte anakupenda sana, na yeye ndio rafiki na wewe ulikuwa rafiki wa karibu sana naye, na kila kitu yeye alikuwa ananieleza. Ndio maana nilichukua uamuzi wa kusema miongoni mwa wanawake wote, acha nikuchague wewe tu. You are such like a beautiful girl. You are one in a million. I don't hesitate to tell you that I do love you. Naomba niachilie tu moyo wangu kwako, niwe tu wazi tu, sitaficha hisia zangu kwako. Nakupenda sana Tasha.
Nakupenda sana.
I think Sefa, you know I love you so much. Sitaruhusu mwanaume yeyote akuje aijaze space ambayo ulikuwepo. Sitaruhusu mwanaume mwingine aingie kwa maisha yangu. Ni wewe tu ambaye nilikupa moyo wangu, na wewe ndio uko ndani ya moyo wangu na nitakulinda wewe. Sitaweka mwanaume mwingine ndani ya roho yangu.
Na kwa hili mama, nitajifunza sana tu sababu yako, na sitaungana na mwanamke yoyote au chanzo cha kuvunja hisia zangu kwako. Wewe ni mwanamke mzuri sana, ni mwanamke mrembo sana, una sifa zote za kuitwa mwanamke, na ukiangalia vizuri, nami nina sifa za mwanaume ambazo inafaa uwe tu karibu na mimi Tasha. Nakupenda sana Tasha.
Nakupenda pia Sefa. Hata hivyo Sefa, naomba niondoke ili nikajiandae kwa safari ya kesho.
Ujue nitakukosa sana Tasha. Hata nimeshindwa kuzuia hisia zangu kwako Tasha. Yaani nimeshindwa, sijui nitaishije tu, nitaishishije tu bila wewe Tasha.
Naomba tu niruhusu niende shuleni. Tukimaliza mambo ya shuleni kule Marekani, nitarudi tu na tutaendelea kuishi wote, tutapendana. Hivyo tu, sijali, nitarudi.
Kaka, lakini kwa hilo swala la Tasha, ondoa shaka. Sidhani kama kuna kibaya ambacho kitakuja kutokea, wala sioni kama kuna tofauti ambayo itakuja kutokea. We jipe matumaini kwamba kuna siku itafika na atarejea. Hata hivyo kaka, mimi acha niingie chumbani nifanye one two kidogo. Sawa kaka?